Juu ya watu wenu hao. Msipuuze maoni ya wananchi hata kidogo. Chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kinaweza kikalia kilio, asipatikane mtu akisaidia kupanguza machozi. Na ninachosema kwa ninachowaambia CCM nawaambia vile vile na vyama vingine vile vile, lazima msikilize wananchi wanasema nini.
Ulinzi mkali siku ya hukumu ya kesi ya bandari, tofauti na siku zingine za kesi, unatabiri nini ama unaashiria nini? Ni rai yangu iwe heri. Ulinzi mkali siku ya hukumu ya kesi ya bandari, tofauti na siku za kesi zilivyokuwa, unatabiri au kuashiria nini? Ni rai yangu iwe heri. Okay, mimi ni mtu ambaye nimeenda mahakamani na nimeikuta hali ambayo si kawaida kuikuta. Hakuna tatizo lolote jeshi la polisi ama vyombo vya usalama kuimarisha ulinzi kwenye eneo lolote ambapo wao kwa habari zao za kiintelijensia ama kwa mazingira tu wanavyoyaona kwamba wanahitaji kuweka ama kuimarisha ulinzi ili kuzuia uhalifu usije ukafanyika. Lakini rai yangu ni ningevitaka vyombo vya usalama, vyombo vya ulinzi viwe pale kwa makusudi tu ya kuepusha, kulinda haki. Viwe pale kulinda haki. Kwa vyote vile vitajipambanua, vitasema kwani tunalindaga nini? Sijasema mlindi haki, nasema ni rai yangu vyombo vya ulinzi viwe hapo kulinda haki. Kama mnalinda haki, na waongezea, na wapongeza, na wahamasisha, na wahimiza. Wewe nani? Mimi ni sauti ya Mungu. Mimi ni wakala wa Mungu. Mimi ni balozi wa Mungu. Sasa nafahamu fika kwamba tunaongea ongea hasa kinyume cha uovu au kinyume cha waovu, ni moja ya watu tulio adui wa mamlaka hii ovu. Kwa sababu hii mamlaka pasipokwenda popote mbali, hii mamlaka inakuwa imara zaidi ikifanya maovu zaidi, inajihakikishia usalama zaidi ikifanya maovu zaidi, inakuwa imara zaidi ikipambana sana kuwaondoa watu wema na watu wenye haki, na kwamba itakapokuwa inaua, kumfinya, kumuumiza, kumtuliza mtu mwema, inatumia nguvu kubwa sana, kubwa sana kuwafanya wasiongee kokote. Sasa niwaambie, wazungu wamefanikiwa kuingiza upumbavu, uzuzu, uzezeta, usukule Pentekosti na Assemblies, na kuambia ukimya, kukaa kimya ni hekima. Lakini mimi Nimeuvunja na uvunja mwiko huo, na uvunja uchawi huo na mtego huo, na kuujulisha ulimwengu kwamba kuongea sana ndio hekima. Inategemea tu unachoongea, umebeba roho gani. Narudia tena, kwa mujibu wa kitabu cha Biblia hiki, ukikitafsiri kilivyolenga, kuongea sana ndiyo hekima. Kuongea sana, kila unapoona uovu na ubaya kuusema, hiyo ndiyo hekima. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, kwa mujibu wa kitabu hiki cha Biblia, aliyeumba mbingu na nchi aliumba kwa kuongea. Mwanadamu alipokosea, alikosea kwa kuongereshwa. Mungu alipokuja kufanya mapatano na mwanadamu ama kumuuliza Adam, uko wapi? Alimuongeresha. Wakati wowote ambapo Mungu alikuwa na wahukumu watu au kuwaokoa watu, alikuwa lazima aongee kupitia mtu au yeye mwenyewe. Yesu ndiye ambaye ni mfano wa kuigwa wa uhubiri, utumishi, utakatifu, ubinadamu, uchamungu. Nina uhakika alikuwa na upako mwingi kuliko haya mavi, hizi kunya, hawa wajinga wajinga waliozagaa wanakuwa na mikora na mitai na misuti na midigirii sui na mivyeti, wanasema ni wahubiri. Hawa ni mavi tu, hawa ni mavi tu hawa. Uhubiri ni kuongea sana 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 sana, kuongea kuongea. Paulo anasema tunayo maneno mengi sana ya kuambia, ila watu ni wavivu wa kuyasikia. Yesu aliongea siku tatu mfululizo, watu hawali, watu hawanywi, katika Marko sura 8 mstari wa kwanza. Watu hawali hawanywi, wanasikiliza usiku na mchana, anaongea. Na aliyokuwa anaongea, alikuwa anaongea maovu, maovu yanayotendwa na watu na madhara yake. Hiyo ndio habari njema. Alikuwa anaongea kinyume cha habari zozote wazosikia zenye uharibifu. Ndio maana jihadharini na chachu ya Mafarisayo ambao huja kujipendekeza hivi na hivi. Jihadharini, ole wenu mwandishi wa Mafarisayo ambao mnakula nyumba za wajane, ole wenu nyumba waandishi. Hayo ndio aliyokuwa na kwa mahubiri ya Yesu, kuonyesha uchafu na ubaya uko wapi na wabaya watakuwa wapi. Akina Yohana, Yesu, Yohana, akina Elia, akina Yeremia, akina Musa, mimi na uhakika walikuwa na ubinadamu, walikuwa na wema, walikuwa na haki, walikuwa watakatifu kuliko mbwa hizi zilizozagaa barabarani, mbwa hizi zinazojiita maaskofu, mitume na wachungaji, ambazo hazisemi ubaya wa wabaya, zikisema ni hekima. Kunyamaza sio hekima. Hizi mbwa na ng'ombe hizi, fisi hizi haziwezi kuwa na hekima kuliko Yesu. Yesu kwa nini hakuombea watu? Kwa nini hakuombea watu? Kwa nini hakuombea? Yeye alikuwa mbinguni huko kwa Baba. Kwa nini hakuombea tu? Alikuja kuongea, na alikuja kuongea mabaya ya wabaya. Alipokuja duniani, kwa nini alikuwa ajifungii tu ndani? Ajifungii tu ndani. Aendi tu mlimani kuomba Mungu aokoe mwenyewe, aseme mwenyewe, awasamee mwenyewe. Mtumishi, samehe, samehe tu, samehe. Kwani Yesu akusamehe mwenyewe? Kwani aliwaambia makosa? Wanaopanga mipango yote, uharibifu wote unaosikia, unaoona huu, wanaongea, hawaombei. Wanaongea wapi tukapige dili, wapi? Wapi tukapige dili, wapi? Hakuna mpango unaokwenda tu hivi kwa sababu hawa watu wameomba au kila huyu amefikiri kule, amefikiri kule, wanakutana, wanafanikisha hilo jambo. Hamna, wanaongea. Na wanapoharibu kwa kuongea, unatakiwa kutengeneza kwa kuongea. Kuna maneno kwa ujinga kabisa na tafsiri fulani za kipumbavu sana, za kipumbavu sana. Unasema penye maneno mengi Hapakosi makosa. Maneno maovu, maneno yenye nia mbaya. Maneno mengi yameanzia ngapi? Yameanzia mangapi? Maneno mengi yameanzia mangapi? Yesu aliongea machache mangapi? Yohana aliongea machache mangapi? Akina Paulo, akina Elia, akina Musa waliongea machache ni mangapi? Mengi wewe yameanzia mangapi? Mengi yameanzia mangapi? Yameanzia mangapi kuku wewe? Yakobo anasema tusiwe walimu wengi. Kazuia kuwa walimu. Kazuia kuwa walimu. Yakobo kazuia walimu ambao wewe mwenyewe si mfano wa unachokiongea. Penye ulimi ni kiungo kidogo. Utahesabiwa haki kwa maneno yako, utahesabiwa dhambi kwa maneno yako. It depends unaongea nini na nini kilicho ndani ya moyo wako kabla ya kuongea. Sasa najua hata mamlaka za mauaji mnasimama nyuma ya mashauri ya mbwa hizi na ng'ombe hizi, ndio zinazowaambia huyu anaongea sana, anahatarisha amani ya nchi. Amani ya nchi, amani ya jamii, amani popote inahatarishwa na makusudio maovu, inahatarishwa na matendo maovu. Amani ya nchi haihatarishwi na mtu anayefichua maovu, anayeongea maovu. Nimeshawasomea mara kadhaa katika Mathayo 10 mstari wa 27, Biblia anasema, na msikialo kwa siri lihubirini juu ya nyumba. Hiyo ndio kazi ya mhubiri. Lolote linalosikiwa, lolote baya au jema, anatakiwa alizungumze hadharani. Mahali fulani limesemekana jambo fulani lenye ubaya 1 2 3, au lenye uzuri 1 2 3, limefanyika jambo fulani. Hiyo ndo kazi ya uhubiri. Ndo maana ya ninyi ni taa ya ulimwengu. Taa imuliki mabaya tu. Taa inamulika mchana watu wafanye kazi. Taa inamulika watu wale chakula, watu wapike, watu wavae mavazi ya aina gani. Lakini taa pia humulika ubaya na mabaya yanayofanyika mahali popote. Sasa wazungu wamefanikiwa kuondoa ubinadamu juu ya wanadamu, na kwa sababu hiyo mamlaka za uovu na tawala za uovu ziko nyuma ya wahubiri kuwataka, kuwaua, kuwaandama watu watakaokuwa wanaongea sana kufichua maovu. Kwa hiyo najua watu kama sisi tunaoweka tahadhari za kunani, kuna nini, ulinzi mkali siku ya hukumu, kuna nini, kuna nini, mahakama ni ile ile, kesi ni ile ile, kuna nini? Naweka tahadhari, naweka tahadhari, lakini pia nasisitiza utu, haki, ubinadamu, uzalendo vizingatiwe. Majaji nawakumbusha, majaji nawakumbusha, mna machaguo mawili mbele yenu: aibu ya mahakama na aibu ya utu wenu milele na milele, ama heshima ya mahakama na heshima yenu milele na milele. Sijawaagiza muhukumu nini, nasema mna chaguo kati ya heshima na hasari. Lakini pia niongeze jambo lingine kwamba mamlaka ya uovu iliyo nyuma ya uovu unaotendeka ndani ya nchi ya Tanzania, ukiwemo uovu wa kujaribu kuiuza bandari, kuziuza bandari ambako kimsingi ni kuuza nchi na vitu vingine vyote na mikataba mingine yote iliyoingia kiuovu, ambayo kama nyewe ni wawazi tungetamani muiweke wazi na kwenye bandari. Mshinde mumeshindwa, mshindwe mmeshindwa tu. Na hata nitoe tahadhari kwa majaji ni kwamba ni vema muwe upande wa utu, muwe upande wa haki.
Kwa sababu uovu ndani ya nchi ya Tanzania unaanguka, na waovu wanaanguka, na mamlaka yao na utawala wao na nguvu zao. Wakoloni wa kijani wanaanguka. Damu za watu wema sasa zinalia. Hawa jamaa wako hapo. Yako maandiko yanasema hivi, niwasomee maandiko fulani hapa katika Mithali. Katika Mithali sura ya kwanza, niwasomee maandiko hapa. Katika Mithali sura ya kwanza mstari wa 19, sema ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walionayo. Hawa jamaa ambao unasikia mbunge sasa atapokea milioni 16. Posho lake litakuwa jumla karibia 470,000. Per diem na sitting allowance itakuwa 470,000. Kitu ambacho hata nyinyi majaji, nyie maaskari, nyie inatakiwa mujihurumie nyie, hata mupewe asali kiasi gani. Nyie kazi mnayofanya ni ngumu kuliko hawa wanaogonga tu meza hawa. Hii nchi inahitaji usawa hii. Ubinadamu ni usawa, ucha Mungu ni usawa, siasa ni usawa. Siasa ni mfumo wa uongozi katika jamii. Yaani kiongozi, ukishaitwa kiongozi, manake kiongozi kuwa picha ya maisha ya watu wengine wanavyotakiwa kuwa, ndio kuwa kiongozi. Huu sio uongozi au walio nao hawa wakoloni wa kijani. Huu ni ukoloni. Kiongozi, to be a leader, kuwa ni kiongozi. Mimi ni mchungaji. Mimi ni mchungaji. Ukiangalia ninavyovaa, asilimia kubwa ndivyo wanavyovaa waumini wangu, bila kujalisha alikuwa kahaba, alikuwa jambazi. Ninavyolala, ninapolala, na maisha yangu, chakula ninachokula, kwa sehemu kubwa ni picha na mfano wa watu wengine wanavyotakiwa kula na kuvaa na kuishi. Mimi naamini uongozi ni huo. Naamini uongozi ni huo. Paulo anasema sisi tuna uhitaji, nyie mnavyo vyote. Kiongozi mara nyingi ni mtu ama ni mtu ambaye anatakiwa ikiwezekana awe na hali ya chini kuliko watu anaowaongoza, awe mfano wa kuwatanguliza watu wengine ili na wenyewe watangulizane. Mimi hapa kanisani kwa sehemu kubwa watoto wangu husaidiana sana. Utakuta huyu kampa mtaji huyu, huyu kamwezesha huyu, huyu kamnunulia hiki huyu, huyu kamnunulia simu huyu, huyu kamsaidia nguo huyu, huyu kamfanya. Ukiwauliza nini, wanasema tulijifunza kwa baba alivyotufanyia. Kwa mwisho wa siku ukija kanisani utayakuta magari, lakini vigumu kujua nani mwenye gari. Utakutana watu ni kama wafanyakazi mahali ni matajiri, lakini hutagundua nani ni tajiri. Ingawa tumefanya kazi hiyo katika mazingira hatari, yenye kusongwa, yenye kuteswa, yenye kuumizwa, yenye kutokuwa huru. Sasa hawa maaskari nyie, maaskari nyie, majaji nyie, hata mkipewa asali mkipewa asali mna nidanganya toto. Tufike mahala tulione ili zimwi la bandari hili. Hili ni mwanzo wa ukombozi, mwanzo wa taifa la Tanganyika kwenda kwenye uhuru, na Zanzibar viende kwenye uhuru wake, kwa sababu hata kinachoitwa muungano ni jamaa fulani tu wawili watatu hivi, wawili watatu ndo wanaojua wanaupiga mwingi kiasi gani katikati ya hiki kinachoitwa muungano. Wewe waambie wajitokeze waseme muungano una faida gani? Hawana. Ni jamaa fulani tu wawili watatu, kuna vitu wanaingizia Zanzibar vinavuka kwa majahazi.
Vinavuka hata kwa meli, lakini haiendi kule, inapita huku. Kuna vijana, kuna jamaa fulani tu wajanja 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 tu. Kuna vitu kama vinaingia Zanzibar, kumbe vinaenda Komoro, vinaenda Qatar, vinaenda wapi, vitatoka bara huko, vitafanya kama vinaenda Zanzibar, huko huko vina cross, vinaunganisha huko, ao ndio wanaonufaika na kinachoitwa muungano. Lakini hapa ukisikia Zanzibar kule wanalia ni watu wale. Sauti ya haki iliyo na watu wengi au iliyo na mtu mmoja ni sauti ya Mungu. Mimi nawahimiza majaji kwa jina na kwa neno la Mungu, tutumie hii kuingia kwenye historia. Historia ya kwamba majaji fulani, maaskari fulani walihusika kwenye ukombozi wa taifa hili. Mnaona kwa mfano wale vijana wale wa Burkina Faso, wale vijana wa Niger, wale vijana wa Guinea wale. Sio kwamba tunamaanisha tufanye mapinduzi yao ya kijeshi, lakini unaona tu kwa namna zile ambazo wamejaribu kuleta ubinadamu pale na kutumia nafasi walizonazo kupambana na uhalifu na wahalifu, hata kama wako kwenye mamlaka. Mmeona heshima walionayo. Heshima ni kuwa against na uhalifu, sio kuwa against na watu wema kwa ukiwa powered na wahalifu wanaokuwa kwenye mamlaka. Mimi naambia, nawakumbusha, vimishahara hivi mnavyoita vimishahara na mnavyoita viajira hivi, kwa rasilimali za nchi ya Tanzania unatakiwa upewe kama bonus na hongera ya kuwa raia na mwananchi wa nchi hii. Hivyo sio sehemu ya kazi. Hivyo vikazi mnavyovifanya na kuving'ang'ania kwamba ni cheo ni utumwa. Kwanza sehemu kubwa mnatekeleza na kusimamia matamko maovu ya waovu ambayo moyo wako unakusuta. Vimishahara vyenyewe, viposho vyenyewe, viasali vyenyewe mnapewa vya kukadiriwa tu, vya kukadiriwa tu. Ingieni kwenye historia ya kulikomboa taifa hili kutoka kwenye uchungu, kwenye huzuni, kwenye kadhia, kwenye maumivu, kwenye mateso ambayo watu wanapitia kutoka kwa wakoloni wa kijani hawa. Nimewaambia ukoloni wa CCM hii iliyopo sasa haijawahi tokea kwenye nchi ya Tanzania tangu Tanzania hii iwepo duniani, iwepo, haijawahi tokea. Wamekuwepo Wajerumani, wamekuwepo Waarabu, wamekuwepo Waingereza. Ukoloni tunaopitia ambao umetukoloni CCM haijawahi tokea. CCM hawaamini kwenye utu wa mtu. CCM wanaamini kwenye wachache walioko juu kunufaika. Wachache walioko juu kunufaika. Hebu fikiria kwa mfano mshahara wa mbunge na posho la mbunge. Fikiria hayo. Sasa hao ndio wabunge wanaopitisha mikataba ya hapa na pale. Semina za hapa na pale, na lunch, dina za hapa na pale na mabenki na makampuni fulani ili walau wafurahishe wabunge. Safari za hapa na pale, unasikia walienda Dubai kule. Hebu piga hesabu wanaopiga mwingi kiasi gani? Lakini maisha ya nyie askari, nyie majaji, maisha ya raia. Nilikuwa napita mahali naangalia vijumba vya maaskari, vijumba vya maaskari, hata kuwa vyoo vya vilabuni, vijumba fulani hata kuwa vyoo havistahili kama watu wangekuwa na ubinadamu. Hata kuwa vyoo vya sokoni, vyoo vya vilabuni havistahili kwa muonekano unaoonekana nje, havistahili. Havistahili. Mimi na kanisa hapa nina vyoo ambavyo hata ukija kuangalia havifanani na muonekano wa nyumba za maaskari. Tufike mahala tuamini katika utu.
Tuamini katika utu. Natoa rai kwa maaskari, natoa rai kwa majaji. Iwe heri, iwe heri. Fahamuni Mungu kwa nguvu zake na uwezo wake ameribua zimu hili la bandari, akitaka kuyafunua mengi ambayo wakoloni hawa wa kijani wanaendelea kuyatekeleza ndani ya nchi hii. Natamani kuona maskari, kuona majaji wanaosema kama Esther, kama ni kufa, kama ni kuangamia, na tuangamie. Lakini hapa tutaingia kwenye nyumba ya mfalme kinyume cha utaratibu, ama tutaamua na kutekeleza na kusimamia haki kinyume cha matarajio ya wakoloni hawa, ambao kwa sehemu kubwa kufanya vizuri ni kuumiza watu, ni kudhulumu watu, kudhulumu haki za watu na kujilimbikizia wewe mali na chama chako. Tena wale walio juu tu, wa chini chini hawa unaishia kuambuliwa tu vipande vipande tu tuakabagia, wakati ana mibagia zaidi ya 10 bado kabagia kamoja, na wakati ya watu 10 na anabaki na kipande nusu, anabaki na bagia 9, zote atakula mwenyewe na hakuna kumsogelea kuomba. Kumsogelea kuomba ni mhalifu, unaleta chuki, unasambaza uchochezi. Bagia moja ya nchi, keki moja ya nchi, anawakatia watu 10, 100 na anabaki na kipande nusu au robo tatu, na wakati ana vipande zaidi ya ana keki anabagia zaidi ya 9, zaidi ya 10, na hizo zote anakula mwenyewe, hakuna kumsogelea, anasema nimeshakugawia tayari. Hayo ni maisha tuliyokuwa nayo shuleni. Wakusogelea kuomba, bagia zingine zote unaweka kwenye madaftari, nachangamana madaftari humo mwao mfukoni, unatoa moja, unawagawia, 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 alafu inakubakia nusu. Unaanza kula kwa mtu asisogee. Unavyokula tu anajua nimeshakugawia, kwa hiyo angalie kwingine. Ndio hao wakoloni wa kijani hawa. Ingieni kwenye historia ya kulikomboa taifa hili kutoka kwenye vilio na machozi. Ya kusema ni mengi, lakini hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, onyesheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayeuawa, atakayefungwa, atakayefiliwa na mwanaye ama ndugu yake, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mhukumu wa haki anakuja kuhukumu. Hii ni maana ya neno Maranatha.